Now, katika video yenye ambayo imepita tulikuwa tunaangalia haya kwamba mbingu imeumbwa katika muundo wa Aleph inayoseparate Shin na Mem, Mem Sofit. Hii ikiwa inatuambia ya kwamba katika mbingu, katika wanyama, katika ndege, that is nyuni, tukiangalia wale wadudu wadogo mno, tukiangalia hata bacteria, wale tule tu viumbe tudogo mno ambapo hatuwezi tukaona na macho haya ya mwili, vitu hizi zote ziko katika hii himaya ya kwamba zote ziko na umoja na sisi. Na ndiposa neno la Mungu linaposema, nije na neno hili kidogo niweze kusomea maneno ya mtumishi kwa jina Mfalme Suleiman, akasema hivi kuhusiana na haya. Akasema, wacha tumalize haya kwanza, nimalize kwanza kule foundation alafu niweze kuja katika hilo. Now, sasa tukija kuangalia hapa, tutakuja kuona ya kwamba mbingu imeumbwa katika muundo huo, ndoto unazoziota zimeundwa katika muundo huo, kila mbingu, maana mbingu sio moja, imeundwa katika muundo huo, na kuzimu imeundwa pia katika muundo huo huo, na hata kwa walalao katika maeneo kuzimu, ahera, tuseme ahera, hata ahera iko katika muundo huo huo. Kila himaya, kila uhalisia umeumbwa katika muundo huo huo. So haijalishi ni wapi utakapotazama utakuta muundo huo, kwamba kama vile neno la Mungu kitabu cha Mwanzo kinasema ya kwamba kwa neno la Mungu mbingu, ama kwa neno la kinywa cha Muumba mbingu na nchi zilifanyika. Pia Yohana 1:1 ikasema ya kwamba hapo mwanzo palikuwako na neno la Mungu. Kwa hivyo hilo neno ndilo nguvu ya yote. Hilo neno ndilo limefanya yote. Hilo neno ndilo lililofanya kila kitu katika himaya zote. So nataka tuangalie, tukipata board tutakuwa tunawaandikia vizuri. Now nataka uangalie hii picha. Inaashiria kwamba himaya zote zote, iwe miti hapa hivi, iwe ni binadamu nje na ndani yake, okay, iwe ni tule tu midudu kama vile wanyama wa porini wakisimamiwa na huyu mnyama kwa jina ya rabbit ama sungura, iwe ni ardhi ambayo tumekanyanga, iwe ni kwenye maji, kuna hawa samaki ambao wako katika hili eneo la samaki hapa. Ukiangalia pia wako na muundo huo huo, hata samaki vivyo hivyo. Hata ukienda kwa nyuni utawapata hapo hapo. Yani iko na maana kwa kifupi, hata ile miti midogo, jua pia, mwezi pia, na kila kiumbe kimeumbwa katika muundo huo. Kwa hivyo haja ya chuki haipo. Mtu yeyote utakayekutana naye, awe mweupe, awe mweusi, awe mwekundu, sehemu hizo zote tatu ndizo ziko katika dunia. Dunia kuna watu wa brown kama mimi na wewe ambao tunasema ni blacks, lakini they are not black, they are brown. Okay, so kuna hao watu wenye ambao wanaitagwa blacks, lakini actually they are brown. But also kuna blacks pia, lakini browns. Alafu kuna whites, alafu kuna reds. Na hao wote wameumbwa katika muundo huo. Kwenye kichwa kuna hizo sehemu nne. Kuanzia kichwa kwenda mpaka mguu kuna hizo sehemu nne. Kwa hivyo sote tuko mtu mmoja, hakuna haja ya kuchukia. Ukianza kuona hivyo, inafaa kukubadilisha kuanza kuona ya kwamba sote tu mmoja na hamna haja ya kuchukiana. Sote ni mmoja, hakuna haja ya kuombea mtu mwingine mabaya. Sote ni mtu mmoja, hakuna haja ya kuombea mtu yeyote mabaya. All of us are one and singular. There is absolutely no need of praying evil for people. Praying Evil for anyone. We are all one. Why should you go to sorcery? Kwa nini uende katika uchawi ukaroge mtu? Ni mwenzako tu, ukimtazama vizuri utajawa na uchaji wa Mungu, utaheshimu Mungu aliyeumba vyote. Na ukiheshimu Mungu aliyeumba vyote, uta lose interest ya kutenda mabaya kwa mwenzako, ya kutakia mwenzako mabaya. Behold, the infinite has created you. Tazama yeye asiye na mwisho wala mwanzo wala mwisho, amekuumba. You are within him, u ndani yake, and you are made by him. He is the light. Umeumbwa na yeye, amekufanya yeye. Kwa hivyo yeye ndiye aliye nuru, yeye ndiye source, chanzo chako, and substance of all things, na yeye ndiye kila kitu kwa kila kitu. Yeye ndiye kila kitu ndani ya kila kitu. Ukija kuelewa hili, you are him and are surrounded by him. Unafaa kujua kwamba wewe ni Mungu, wewe ni yeye aliye chanzo, na wewe umezingirwa na huyo chanzo. Yu wewe na ndani yako na wewe, na bado amekuzingira akiwa ndani, bado amekuzingira. Huo uhalisia ukikuingia, basi chuki inaondoka. Kwa nini unateseka? Juu umekataa uhalisia kwamba wewe na muumba mu mmoja, ndio maana unateseka. One love, one love, let's get together and feel all la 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 la. One love, one love, let's get together and feel alright. Let's get together and feel alright. One love, one love, let's get together and feel alright. Let's get together and feel alright. Behold his garment and behold him. Tazama vazi na umtazame yeye. Tazama vazi na umtazame yeye. Let us usher in world peace. Tukaribishe amani ya dunia nzima. Tukaribisheni amani katika dunia yote. Tukaribisheni amani katika kila himaya. Let us end hatred. Tuondoeni chuki. Tuweni na umoja. Let us dwell in the knowing of God. Na waomba tuishi katika kumjua Mungu na katika kujuana sisi wenyewe kwa wenyewe, katika kujuana na Muumba, na pia katika kujuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tujuane, sio tuchukiane. Tujuane, sio tutengane. Tujuane, tunene pamoja. Tujuane, tuwe pamoja, tunie mamoja, tuache chuki. Let us end racism. Ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kila aina. Tuondoeni ubaguzi, ubaguzi wa jenda. Huyu ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Mwanamke hafai kuongea nikiongea. Hizo takataka tutupe mbali. Desecration of the planet. Tuache kuharibu ardhi yetu, tuache kuharibu mazingira yetu. And desecration of his forest and animals. Tuache kuharibu misitu ya muumba wetu, tuache kuharibu misitu ya hii planet ambayo tunaokaa ama dunia tunayokaa. Tuache kuharibu wanyama. Sio vizuri kuua mnyama bure. Sio vizuri kula mnyama akiwa uhai. Sio vizuri kula damu ya mnyama, ni uhai wake.
Na haya mengineo. Let us see God revealed before the eyes of all creation. Ukitazama kila kiumbe uone utakatifu. Ukitazama kila kiumbe upate kumuona Muumba. Ukitazama kila kiumbe uone utakatifu. Ukitazama kila kiumbe umuone yeye wa pekee. Ukitazama kila kiumbe upate kumuona. Hii ndio inaitwa, zamani ilikuwa inaitwa kuinuka ama kupaa, ascension. The truth, this is true ascension, ascension I think, or ascension. Kupaa, kuinuka, kupandisha hadhi zetu, nafsi zetu, our fahamu zetu katika hali ya juu zaidi, ambapo pia inaweza ikaitwa mystical state, hali ya kuwa katika ile hali ya kisirno, katika ile hali ya ufahamu wa kindani, ufahamu wa kindani. Wengine wanasema Buddha, wengine wanasema Kristo, ama ufahamu wa Kristo ndani yetu, ufahamu wa Kristo na mengineo mengi. Kuna titles mbalimbali za ukamilifu huu. Hizi titles zote Rastafari, zote zinarudi pale pale. Huo ufahamu wa umoja huo ndio sisi tunatangaza. Lakini sasa hivi ufahamu huo tunauita Yira. Ufahamu huo tunauita Yira ama Yirat Hashem Roshet Hachokhma. Yirat Hashem Roshet Chokhma ama Yirat Hashem Roshet Dat. Yirat awe ama ukipenda uchaji, ama ukipenda heshima ya kustaajabisha, heshima ya kustaajabisha, heshima hii ya kustaajabisha ambayo ndiyo chanzo cha hekima. Heshima hii ya kustaajabisha ndiyo chanzo cha ufahamu ama la kujua ujuzi halisi. Kwa hivyo maandiko mengi yamenena kumuhusu ama kuhusu jambo hili katika kitabu kile. Hii video itakuwa ndefu kiasi, lakini sawa tu, hii message itakuwa ndefu kiasi tu. Kitabu cha Isaya inaeleza, Isaya 40 mstari wa 26 inaelezea kwa kina ufahamu huo ambao unaitwa Yira, Yirat Hashem, ufahamu wa, ama Yira, uchaji wa Hashem ambao ndio chanzo cha hekima, ama uchaji wa Hashem, mchaji wa Mungu ambao ndio chanzo cha ufahamu. Inaitwa hivi katika 40 mstari wa 26, inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana mmoja isiyokuwapo mahali pake. Kwa kizungu inaiweka kwa utamu mno. Lift up your eyes and look to the heavens. Who created all these? Miele zote. He who brings out the starry host one by one and calls forth each of them by name. Because of his great power and mighty strength, not one of them is missing. Not one of them is missing. That's the key to unity, key to love, key to unity. Siri ya umoja. For the eyes of the mind are lifted up from their preoccupation with other things and from their being filled with the impression of material things, and they are so exalted that they peer beyond the created order and arrive at the sheer contemplation of God and at the conversion with Him reverently And served suitably as he listens. How would things so great fail to profit those eyes that gaze at the glory of God with unveiled face and that are being changed into his likeness from glory to glory? For then they partake of some divine and intelligible radiance. For these material things that one occupies themselves with will pass away. Zote ambazo tunazoshikilia zote zitapata kupita, lakini utukufu ambao ni utukufu juu ya utukufu unaoitwa Yira, utukufu huu, the glory above all glory called Yira or Yirat Hashem Roshet Chokhmah, hii haina mwisho. Lift up your eyes, 51 verse 6, to the heavens and look on the earth beneath. For the heavens will vanish away like smoke, the earth will perish like a garment, and those who dwell in it will die in like manner. But my salvation, O Yirah, will be forever. My righteousness, Yirat, will not be abolished. The divine mystery of the chariot, Merkabah, I will now explain, Yira akasema, the method of ascension. The root of the word Merkabah, Rachav, which denotes to ride. However, this word also means grafting. Thus, one grafts through a combination of letters, partsufim, and divine names. Mtu anajiungamanisha kupitia herufi, kupitia mchanganyiko wa hizi herufi na pia kupitia majina matakatifu. Ascending from glory to glory, na kupaa kutoka utukufu hadi utukufu, and into that place beyond all created order until one finds themselves before the great darkness from which the glory of God is made known. It is written regarding this. Kuna katika giza kuu, mahali ambapo ufunuo huu ulipofichwa, kama jinsi ilivyoandikwa, mahali ambapo tunapaa utukufu baada ya mwingine hadi kufika katika mahali ambapo utukufu wa Mungu umepata kufunuliwa, na hapo ndipo ilipoandikwa katika hiyo kitabu ya juu yenye ambayo tumesoma ni Isaya 51:6. Sasa tunaenda kusoma Isaya 20 mstari wa 21. So the people stood afar off, but Moses drew near the thick darkness before God, where God was. So the people stood afar off, but Moses drew near the thick darkness where God was. Mungu amejificha ili sisi tupate kufunua. Mungu amejificha sisi tufunue, sisi tufunue. Kazi yetu ni kufunua, sisi tufunue. So Musa akakaribia penye Mungu alikuwa. Wapi? Ndani ya ile giza kuu. The people are the world and material things. And as one ascends the mountain, glory to glory, glory by glory, they separate from the which is mundane and material, shedding mortality and ascending through the mystery of all created orders, and ascending past these things unto the arrival of that great darkness, the secret of secrets from which the glory of God is made known. Kuna mahali ambapo panaitwa siri ya siri kuu. Kuna mahali ambapo panaitwa ndani ya undani ya undani. Mahala pale pako na siri kubwa. Mahali pale pako na kibali kikuu. Mahali pale pameandikwa kupahusu katika Zaburi 18 mstari wa 11. He made darkness his secret place, his canopy around him was dark waters and thick clouds of the skies. 18:11 ikasema, lift your eyes to heaven.
Behold that which is of the created orders above. Now tutaingia katika video nyingine ama katika message nyingine ambapo tutakuwa tunaangalia kwa undani jambo hilo, na tutazidi kubarikiwa.